Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uendelezaji wa zao la korosho. Ziko jitihada kubwa sana ambazo zimefanywa na serikali yetu, lakini pia iko kazi kubwa sana ambayo sisi wabunge pamoja na serikali tumeifanya katika kutoa tozo zile ambazo zilikuwa kandamizi kwa wakulima wetu, na hii imepelekea angalau kuona tija kidogo. Lakini yako mambo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti nilikuwa naona ni busara sasa tuweze kuelekezana na pia tupeane ufafanuzi ili tuweze kuona namna bora ambavyo tutaliendeleza hili zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na mfuko wa pembejeo ambao mfuko huu kazi yake kubwa ilikuwa ni kuendeleza zao la korosho. Kwa msimu wa 2016-17 ziko fedha nyingi sana ambazo wakulima wa korosho wamekatwa, export levy. Naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kusimama atueleze kwa mwaka nilioutaja 2016-17 ni kiasi gani cha fedha zao la korosho limechangia, lakini pia serikali itueleze ni kiasi gani imerejesha kwa ajili ya uendelezaji wa zao hili la korosho. Narudia tena, Mheshimiwa Tizeba, kila mbunge aliyesimama kutoka mkoa wa Lindi na Mtwara jambo hili amelizungumzia, na mimi naomba kwa heshima na taadhima utakapokuja kusimama utuambie fedha ya export levy ambayo tulipaswa turudishiwe kwa ajili ya kununua pembejeo mpaka sasa hivi tunavyozungumza fedha hii iko wapi na imetumika kufanya kazi gani? Kwa sababu utaratibu ambao sasa hivi unaendelea ni kinyume na makubaliano yetu ya awali na namna hata mfuko unavyotaka katika uendelezaji wa zao letu la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ambalo pia nilikuwa naomba nijaribu kupata ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ni eneo na nia haswa ambayo wenzetu wa wizara wameanza kuionyesha. Na hapa kabla sijasema, naomba kidogo niwakumbushe kwa wale waliosoma historia. Kipindi cha ukoloni hii nchi iligawanywa katika kanda. Yako maeneo ambayo yalikuwa yanalima mazao kwa kadiri ya hali ya hewa jinsi ilivyo. Leo hii ukienda Mwanza utakuta pamba, ukienda kusini mwa Tanzania utakuta korosho, na ndiko inakostawi na ndiko inakotoka korosho bora. Ukienda kaskazini huko utapata kahawa, utapata chai. Lakini leo hii sijajua ni tamaa kiasi gani imetuingia, tunataka tulihamishe zao la korosho kutoka kusini ambako ilikuwa inalimwa, tunataka tuifanye kuwa zao la Tanzania mzima. Sio jambo baya. Kama tumeamua kuweka mkakati huu, basi si vibaya Mheshimiwa Waziri, na sisi utuambie ni kiasi gani cha fedha ya kahawa unaenda kutuletea watu wa Lindi na Mtwara, ili na sisi tuende tukaanze kulima mazao haya ya biashara ambayo yatakwenda kutusaidia. Hiki kinachofanyika nafahamu ni kina nia njema kwa wakulima na Watanzania, na hii ni kwa sababu tayari tumeshaanza kuona faida kubwa ambayo inapatikana kwenye zao la korosho. Lakini leo hii mathalan ukichukua Dodoma, leo hii tunakuja kupanda korosho. Mikorosho ambayo mmeisambaza mwaka uliopita, mpaka sasa hivi mikorosho iko majumbani inakauka tu. Hamna mtu yeyote ambaye anaishughulikia na anaifanyia kazi. Wakati mikorosho hii tungeweza kwenda kuisambaza Tandahimba, kuisambaza Mauta kule na Chingwea, Liwale ambako hali ya hewa inaruhusu, mikorosho hii ingeweza kuleta tija zaidi. Sasa nitaomba Mheshimiwa Waziri utuambie haswa unachokusudia kukifanya ni nini, na kama lengo ni kutawanya keki hii, basi si vibaya na sisi mtuletee fedha za pamba, mtuletee fedha za kahawa, mtuletee fedha za chai, ili na sisi tuweze kulima katika maeneo yetu, kwa sababu ardhi yetu nayo pia inaweza kuhimili na kupokea mazao hayo kama ambavyo maeneo mengine wanafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nilitaka pia nione na namna ambavyo tupate ufafanuzi kupitia watu wa wizara. Ukisoma ripoti ya CAG ukurasa wa 148 mpaka ukurasa wa 151 umeeleza ubadhirifu mkubwa sana ambao umejitokeza katika uzalishaji wa zao la korosho. Ziko hatua ambazo tulitamani kuziona zinachukuliwa, na hatua hizi zitatusaidia sana kuendeleza zao la korosho kama ambavyo serikali imekusudia na watu wa wizara wamekusudia. Sasa najua huko wakati ambao tutajadili ripoti ya CAG, lakini ni vizuri wakati tunaenda kujadili bajeti ya wizara hii lazima tuone hatua gani na dhamira gani watu wa wizara wamekuwa nazo kwa ajili ya kuhakikisha ubadhirifu ambao umeendelea kujitokeza kwenye zao la korosho unadhibitiwa. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma utaangalia kupitia mfuko wa hisani wa kuendeleza zao la korosho, iko fedha ambayo ilipaswa tayari iwe imeshakatwa kutoka kwa watu wa vyama, shilingi bilioni 4 karibu na milioni 85. Fedha hii Mpaka hapa tunapozungumza kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaenda kuumaliza, fedha hii mpaka sasa hivi haieleweki ipo kwa watu wa vyama vya ushirika, kwa maana kwenye akaunti zao, au fedha hii ilitakiwa iwe wapi, kwa sababu wako watu ambao wamekatwa na hawa ni wakulima ambao sisi tunawawakilisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nitaomba sana, haya sio maneno yangu, ni ripoti ya CAG, ukiisoma vizuri inabainisha na inataka watu wanaohusika na eneo hili watueleze fedha hii shilingi bilioni 4 iko wapi mpaka sasa hivi ili tuweze kuwarudishia wakulima wetu. Eneo lingine katika ripoti ya CAG, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia vizuri utaona wako watu ambao wamepewa fedha kwa ajili ya ubanguaji wa korosho. Iko kampuni moja inaitwa Jumbo Cashew Nut. Lakini pia wako akina mama wanaitwa Demros hapo. Wanaonekana wamechukua fedha zaidi ya shilingi milioni 500. Fedha hii haijarejeshwa mpaka leo tunavyozungumza. Wako viongozi wa bodi ya korosho wamechukuliwa hatua, lakini hatuamini kwamba wale wachache waliochukuliwa hatua ndio pekee ambao wamehusika na upotevu wa fedha za wakulima. Tunaomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na timu yako watuambie wote wanaowasaidia viongozi wetu wa bodi ya korosho ni hatua gani watakwenda kuchukuliwa kwa usumbufu na hasara kubwa ambayo wameisababishia wakulima wetu ambao kimsingi mpaka sasa uendelezaji wake unasuasua, na wale wanaopaswa kukopeshwa hizi fedha bado hawajakopeshwa kwa sababu tu kuna watu ambao makampuni yao yamechukua fedha na hawajazirejesha kwa wakulima, ili tuweze kuingiza katika mzunguko ambao utatusaidia kuwakomboa wakulima wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nilitaka nilizungumze ni swala zima la uchelewaji wa malipo. Yako makampuni leo tunazungumza mwezi wa 5, takriban miezi 6 imepita toka tumefunga minada, bado hawajalipa wakulima fedha zao. Hii ni jambo la hatari, ni jambo la kukatisha tamaa sana. Wakulima wetu walio wengi wanapata shida sasa hivi ya kuendesha maisha yao kwa sababu fedha zao kuna makampuni wamezikalia. Lakini bado ziko sheria ambazo zinataka pale wale waliochukua fedha hizi waone wanafanywa, lakini mpaka sasa hivi kesi nyingi zimeishia ziko polisi na fedha bado kwa wakulima wanaopaswa kulipwa hawajaenda. Naomba Mheshimiwa Waziri, nashukuru na Mheshimiwa Naibu Waziri alishafika katika maeneo yetu na hasa uliishia Masasi, lakini naomba niwape taarifa, mlichokiona Masasi ni sehemu tu, bado maeneo ya Nachingwea, ukienda Liwale bado kuna wananchi mpaka leo ninapozungumza. Mkihitaji ushahidi wa haya nitakuja niwaambie hawajalipwa fedha zao na bado wanaendelea kuzungushwa. Kesi zinaenda polisi, hazifikishwi mahakamani. Hatujui sababu za kutofikishwa kesi hizi mahakamani ni nini, wakati wakulima walishatoa korosho zao kwenye haya makampuni. Lakini tulishauri makampuni yanayoshindwa kulipa yaondolewe katika ununuzi wa korosho za wakulima. Jambo hili huu sasa mwaka wa pili halijafanyika na makampuni haya yanaendelea kushiriki kwenye ununuzi wa korosho. Sasa hii kidogo inatupa shida kujua dhamira yetu haswa ipo katika eneo gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nilitaka nichangie ni kwenye eneo la zao la mbaazi. Mheshimiwa Waziri Mzee Tizeba, kila tunaposimama hapa tunazungumza swala la mbaazi. Uchungu wake ni kama bado haujatufikia, lakini kwa sisi ambao tunakaa na hawa wakulima, hili jambo tutapaza sauti kila tutakapopata nafasi ya kusimama hapa mpaka serikali itakapostuka. Wakulima wetu bado wanaendelea kuzalisha mbaazi, lakini hakuna mikakati yoyote ambayo itaenda kumkomboa mkulima anayelima mbaazi. Yako majibu hapa tumepewa kwamba tulime mbaazi na ikiwezekana tule kama mboga, haina shida. Hizo sisi tunakula kama mboga, lakini bado tunaomba majibu ya kina. Nimeisoma hotuba yako vizuri sana, inaeleza kwamba serikali itaendelea kuimarisha soko la ndani, lakini pia itaendelea kuhamasisha viwanda ambavyo vitafunguliwa kwa ajili ya kuendeleza au kununua zao hili. Tunaomba kupitia kitengo chako cha utafiti watuambie bado tuna mahitaji ya mbaazi. Kama hatuna mahitaji, wakulima wetu tuwaambie wasiingie hasara ya kulima mashamba makubwa ambayo tija yake ni kama mpaka sasa hivi bado haijaonekana. Sasa utakapokuja kuhitimisha, naomba jambo hili Mheshimiwa Waziri ulipe kipaumbele. Tunaomba statement, tunaomba kauli ya kwako. Vinginevyo mwezi wa 7 wa 8 tutakuja hapa kukulaumu kwamba kwa nini mbaazi haijanunuliwa wakati hili jambo sio la kwako wewe.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Tiri, Zuwari. Tazama, kiona. Tazama, eh? Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo.
Yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.